Naitwa Ramadhani Mrisho Kasawa, mzaliwa na mkulia wa Iringa, mji ule unaoona nyuma yangu. Kwanza napenda kumshukuru Simba ambaye wengi tunamuita Diamond kwa kunipa kiasi kile, kimeweza kunisaidia mambo mengi, mambo ya nyumbani ya kula kula mimi na watoto. Nimeweza kujenga choo kwa ajili ya watu wanaokuja kufanya maombi maeneo ninayoishi, kwa sababu ni maeneo wanayoyapenda. Pia nimenunua tenki la maji, nimetengeneza njia ambayo ilikuwa imefutika ya kutoka barabara kuu kufika nyumbani kwangu. Serikali ya nchi hii naishukuru pia kupitia waziri wake wa maji kwa kunionyesha kwamba inataka kuniunga mkono, isipokuwa kazi haijaanza kwa sababu magari yako bize. Iringa ni mji mkuu kwa sasa unaokuwa kila siku, magari hayo yanaenda maeneo mengi. Kwa hivyo nimeambiwa nisubiri, yakimaliza kazi huko yaliko yatakuja kunifanyia. Kwa hivyo naamini kwamba nitafanyiwa.
Mzee Makosa, pesa bado ipo?
Ipo, haijaisha kwa sababu inamilikiwa na mke wangu, siimiliki mimi, ila ningekuwa mimi naamini ingekuwa isha isha, kwa sababu mimi mtu wa watu, muda mwingi wao wananisaidia na wanajua.
Anza kwa kusema.
Kuhusu pesa bado ipo, haijaisha yote, ila inaendelea kutumika. Mimi ni mtu wa watu wengi, na kabla sijapewa hizo pesa wao walikuwa wakinisaidia mimi, na watu washajua kwamba mimi nina fungu la kutoka kwa Diamond, na wao wanataka mrejesho. Kuhusu shukrani, nitamshukuru Diamond mwenyewe kwa kuniona mimi ndani ya watu milioni 62, akaniona mimi kutoka Iringa, akaniita kwa nauli yake, akaniweka hoteli kwa hela zake, nikawa nakula mimi na mke wangu. Na pia nawashukuru wadau wa Wasafi, wale watendaji wake akiwemo Baba Levo na wengine ambao siwajui majina, akiwemo Lambert ambaye mimi nimezoea kumuita Da 24. Hivyo nawashukuru watu hawa. Kwanza huyu Lambert ndiye aliyeandika habari zangu zikaweza kumfikia Diamond na Diamond akatambua uwepo wangu. Kuhusu pombe, siwezi kusema nimeacha kabisa, ingawa nilifanyiwa maombi na mzee wa upako ili nisinywe tena, nikapewa na madawa mengi, lakini natumia kiasi kidogo kwa sababu mwili wangu hauwezi kustamili bila kunywa kabisa. Kwa mtu yoyote, iwe kijana iwe mzee, ambaye hatumii kilevi au pombe yoyote, na mshauri asiiguse, kwa sababu ni rahisi kuingia, ni ngumu kutoka. Ningeshauri usinywe tu. Kunywa kuna madhara mengi. Kwanza, uchumi wako utateteleka, afya yako itateteleka, akili yako itateteleka, hautokuwa wewe tena, utakuwa mtu mwingine ambaye hufai katika jamii, hata wewe mwenyewe utajichukia. Athari zake ni nyingi. Nimekuwa fukara sehemu kubwa kutokana na pombe. Nimekuwa sina uwezo wa kusimamia shughuli zangu au kuzifanya kwa sababu ya pombe. Pombe imechukua hela zangu nyingi ninazozipata kwa namna hii au namna nyingine. Kwa hivyo pombe imeniletea madhara mengi. Siipendi kabisa, na ingepigwa marufuku mimi ningefurahi. Nafikiria kuokoka na kupenda sana kuwa mtu wa Mungu. Napenda kuwa hivi, kuokoka ili niwe mtu wa Mungu, ikiwezekana niwe na kanisa langu. Nawashukuru watu wote Wanaonipenda na wasionipenda, nawashukuru. Asante.